Chanzo cha matatizo. Kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu ndiyo chanzo cha haya yote. Kibuyu bila wewe singekuwepo. Kibuyu ndiyo chanzo cha matatizo. Kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu.
Najua kwa sasa hivi akili yako haipo sawa. Akili zako zote zimechukuliwa na kibuyu, na chochote ambacho unafanya kwa sasa hivi huwezi kukitambua, huwezi kukijua. Lakini kwa bahati nzuri unanielewa kwa kiasi kidogo sana. Sasa kwa kiasi kidogo hicho hicho ambacho unaelewa, nahitaji uutumie ili unipe kibuyu kabla hujaenda kuwazuru watu wengine. Nongile, na nafahamu kama huwezi kuongea kwa sababu uchawi uliokuwa nao na kibuyu ulichokuwa nacho kwa sasa kimeungana, na baada ya kuungana kumefanya usiwezi kuongea kabisa. Lakini kwa bahati nzuri sasa, hata ukiongea moyoni mwako, mimi natambua, mimi najua hisia zako. Sasa basi, nimeshajua hisia zako.
Nashukuru kujua kama mimi ni kibuyu. Hivyo basi, naomba nipishe nipite, maana wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, naweza kukufanya kitu kibaya.
Sawa Kibuyu, nimekuelewa. Nitakuacha uende zako, lakini sitopenda kusikia au kuona unamzuru mtu yeyote ambaye hana hatia. Na ukienda tofauti na maneno ninayokuambia hapa, nitakuua Kibuyu.
Nimebeba vitu vizito kifuani mwangu, kuishi kwa furaha manunguniko, hakimu ni kinywa changu, nina nyingi siri vitisho kifuani mwangu, sijui niendako hata nilipo. Ya Rabbi linde uhai wangu, mwenzenu nayajua mengi sana, tena natamani kuyasema, ila nahofia nikisema tapingana na wakubwa, ila da inauma na shirki nyingi wanazofanya wengine kwa macho minayaona, ila nahofia kuyasema tapingana na wakubwa, yani da inauma.
Ubibi wa Ndema atakuja kuniua jamani.
Wewe tena Paselo. Paselo. Wewe tena Paselo. Vipi ndugu yangu, unakimbiza kuku?
Mimi sio Paselo. Mimi ni jini la Paselo. Na hapa nakimbiza pembe. Kwa lugha fasaha wanaita jang'ombe. Nimetoka nalo kulikimbiza kidogo basi mpaka hapa. Na hapa yenyewe naliona lipo mitaa hii. Kama unavyojua umbali wa kutoka kidogo basi hadi hapa sawa sawa na kilomita 16,700, ila nimekimbia kwa nusu saa. Hilo hapo. Hilo. Hilo. Hili hapo. Hili. Hili. Hili hapa.
Apenye gusa, achia twende kwao.
Alafu naona kaa kikoti na chezi sana. Eti oh. She kunatoka na kibonge ndani tena kipo hivi kitipa kazuma tushishe udevu kasilo achana na mshamba huo. Afu kidogo naiona imepungua. Ah, kumbe na kiki huyu. Ah, ngoja ni mix kidogo azidi zidi kuwa utamu tena, mkome kabisa kunifuatilia shezi. Ah. Ukike naye mkali huu anapiga mateke badala kome shezi.
Mtaalamu, afadhali nimekuona. Na matatizo sana, naomba unisaidie. Unajua, japokuwa ni muda mrefu toka nitoke kwako sijarudi tena, ila ni kweli ile mimba iliharibika na mimi kama mwanaume niliamua kumfukuza. Kwa sasa sipo naye tena mke wangu, lakini nimetoka kuzungumza naye ili maisha ya zamani yapite, tugange maisha mapya. Amekataa katukato, na sasa hivi nimekuja kukutana na wewe hapa, naomba unisaidie namna ya kumpata mke wangu. Nisaidie mtaalamu.
Neno mtaalamu sio mara ya kwanza kulisikia kwenye masikio yangu, lakini ukweli ambao uko hapa, mimi sio mtaalamu kabisa. Wakati natoka hivi nimkutana na mwanamke naye akaniambia hivyo hivyo kama ulivyoniambia, lakini jambo la kushangaa, mimi sio mtaalamu na sijawahi kuwa mtaalamu hata mara moja, yaani sijawahi kuwa mganga. Kwa hiyo unavyoniambia unaomba msaada, kiukweli mimi sina msaada wa kukusaidia kwa sababu mimi sio mganga.
Hii inawezekanaje ikiwa mimi nilikuja kilingeni kwako na ukanithibitishia ya kuwa kile kinachoendelea kwenye familia yangu ni michezo baina ya mke wangu na familia yake, na ni wewe na uhakika, kwa sababu sijapoteza kumbukumbu zozote. Sasa unavyoniambia kwamba mtaalamu si wewe, bado unanichanganya. Hebu naomba uniweke sawa kwenye kipande hiki.
Yaani sijui siku ya leo imekaaje, kwa sababu tangia naamka ni hivi hivi. Huko nilipotoka huko unaona nimekimbizwa mpaka nimeacha ndala hapa, niko peku peku. Naenda huko mbele na kutafuta ndala zangu. Wakati niko njiani nimekutana na mtu akaniambia na mimi kwamba mimi ni mganga. Mimi sio mganga. Kwa nini unalazimisha?
Sawa, tuliache hili. Huenda ndakuwa kweli nimekufananisha, lakini sasa hivi na changamoto kama mwanaume mwenzio sasa, na kama itakupendeza na itafaa, naomba unisaidie.
Na msaada wenyewe ni wa hifadhi. Naomba unistiri japokuwa siku 3, kama itakupendeza hata wiki moja. Lengo nikamilishe mzunguko wangu kisha nitarejea nyumbani.
Ndugu yangu, ngoja nikupe historia fupi kidogo. Siku ya leo wakati natoka kwa mganga Kikoti, wakati niko njiani, nikamkuta jamaa huyo amevaa kikofia cha pweza, yani kofia imekata katika, naye akavaa kikoti. Sawa, akaniomba msaada na nikaamua kumsaidia. Lakini baada ya kufika njiani huko akaniponza mpaka nimesahau vitu vyangu njiani huko. Yaani jinsi nilivyokimbizwa kwa mibio. Yaani nimetoka mibio huko ndugu yangu mpaka nimesahau ndala, nakwambia hapa nimesahau ndala sababu ya msaada wangu mimi. Na vile tena hapa wewe tena unataka msaada. Okay basi. Sasa mimi nitakusaidia. Kwa kuwa pale nyumbani niko peke yangu. Yaani mimi wa kiume peke yangu naishi na wajomba zangu. Pia kuna wageni wako pale. Ila tu mimi nitakusaidia. Ila naomba nikupe onyo moja. Nyumbani kwangu kuna mabinti. Yaani kuna mjomba wangu mdogo na mkubwa, Zulufa na Zubeda. Pia na wageni hawa wawili nao ni wa kike. Wewe ni wa kiume na unaonekana una upiru. Kwa hiyo nikuombe ukifika pale baba kausha. Na ndugu zangu staki. Sawa?
Kwanza nikuondoe wasiwasi. Hilo jambo la kwanza. Mimi ni mtu makini sana na najua nini nafanya wakati wote. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, msaada utakaonisaidia haitachukua muda mrefu kufikia stage mpaka kukela baadhi ya majukumu yako au kuisambaratisha familia yako. Hapana. Ni wastani wa siku 3 mpaka wiki moja. Na nitakapokuwa nimekamilisha nitarudi kwetu Kisokopela, kwa sababu nashindwa hususan kwa muda kama huu kwenda Kisokopela na kurudi hapa tena kesho. Napitia changamoto sana.
Sawa. Kwa kuwa umeomba msaada, nitakupa wiki moja ujitafute nyumbani kwangu. Baada hapo kwenu.
Sawa. Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mama tuelekee.
Dadangu, habari yako?
Salama.
Sikia dadangu, hapo ulipo una shida, alafu shida zako unaweza kuzunguka Lwembe nzima hapo na usipate msaada. Sehemu ya kupata msaada ni sehemu moja tu, na sehemu yenyewe mtu mwenyewe ni mimi hapa. Sikia dadangu, nikwambie kitu. Wewe ni mtoto mmoja mzuri sana. Mtoto beauty, mtoto smart. Yaani mtoto umetimia kila kitu. Hapo ninavyokuangalia hivi, sidhani kama kuna sehemu hujatimia. Yaani umetimia kila idara. Hasa sikia, naomba nikuoe. Uwe mke wangu wa ndoa. Tuite mashe, wapige kidogo mapiano ya mdomo. Dadangu, naomba nikubalie. Maana naona unatembea hadi miguu yako sasa inafanana na barabara. Maana ukae nyumbani moja kwa moja kiguu na njia. Mtoto mzuri kama wewe, saizi unabidi ukiwa magetoni, umekaa miguu juu unaangalia TV, Mumeo narudi na mboga, nyama nyama nini unakula. Na hapo nakuangalia wewe mara mwisho kula nyama si leo wala jana. Unaonaje hapo dadangu?
Umemaliza? Umemaliza kulopoka? Hivyo unavyoona utakaa na mtu kama mimi?
Jiangalie kwanza jinsi ulivyo. Unaweza kukaa na mtu kama mimi? Niangalie mara mbili mara mbili. Cha kwanza, kiumri hatufanani. Cha pili, cheki jinsi ulivyo. Nguo zenyewe sio mziokota dampo hizo, hata sizielewi kabisa. Ona koti linavunuka.
Unafanya mpaka nacheka dadangu eh? Mimi mtu mzito. Muona kijana gani niwahi kumuona hapa kavaa koti kama la kwangu? Eh. Koti bila milioni 7 huwezi kulitoa dukani. Eh? Mimi sivai nguo za mtumba. Tembea nguo za mtumba ndio itabidi utembee na vijirojiro niweka chanika. Mimi ni mtu mzito dadangu. Alafu umesema mimi huko nilipotoka nimerogwa. Ushakuona wapi mganga karogwa? Kuwa na mimi eh? Nitakusaidia matatizo yako yote. Naomba unielewe basi dadangu. Sije nikawa napigwa swaga hapa hadi watoto wanasikia. Sio vizuri. Alafu cheki mimi mtu mzima nawe mtu mzima. Eh? Mambo mengine tutaenda kuongelea nyumbani.
Hivi mimi na umri tunafanana? Kiumri wenyewe kwanza unipati hata selusi. Kwa kweli watoto wa 2000 wa siku hizi hawana hata adabu. Muone kwanza.
Ila huyu mtoto huyu nikimpata kitanda kile inabidi nifunge nati kweli kweli. Mwisho naingia naye ndani poko poko kitanda chali anipa tena mate mchana kununua kitanda kingine. Ila huyu mpaka nitamla tu naye.
Pole sana Asha kwa mambo yote ambayo yamekukuta, lakini kwa ulichokifanya kwa upande wako ni kizuri, lakini kwa upande wa MK sio kizuri. Amejisikia vibaya sana. Labda tu nikwambie kitu kimoja, umemlaumu sana MK kwamba amekugombanisha na mume wako, lakini usichokifahamu kwamba MK alikuwa anafanya yote yale sio kwa amri yake, ni kwa sababu ya mkoba wa Zubeda, na ndio maana alilazimika kuitwa mjukuu wa Chilumpa. Kwa hiyo wewe unamfahamu kwa jina la mjukuu wa Chilumpa, lakini kwa sasa sio mjukuu wa Chilumpa tena, ni MK. Kama unamkumbuka vizuri, ulishawahi kusoma naye, lakini kwa kuwa muda mrefu umepita, umemsahau kabisa. Cha kukushauri sasa, nilikuwa nakuomba uende ukamwombe msamaha.
Samahani kakaangu, mimi sikufahamu, na huyo mjukuu wa Chilumpa alishatulaghai mimi na mume wangu. Mimi nitakuamini vipi?
Mimi naitwa Bwana Heri. Na nilikuwa nakuomba tu ufate vile ambavyo nimekuagiza, na huo ndo utakuwa msaada kwako.
Sheikh Samba, nashukuru Mungu nimekukuta hapa au tumekutana hapa, maana nataka nikupe tahadhari. Watu ambao unawasaidia hawapaswi kusaidiwa, kwa sababu wamemkosea mtu, na mtu aliyomkosea ni mtu mkubwa sana katika kijiji cha Lwembe. Kwa hofu yangu watakuja kuingiza kwenye matatizo.
Unaonekana wewe ni mtu mwenye misimamo migumu sana. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nachokimaanisha, acha kuwasaidia.
Labda nikwambie kitu kimoja. Katika hii dunia mimi simwogopi mtu yeyote yule. Namuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kwa sababu yeye ndiyo muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, ikiwemo sisi binadamu. Kwa hiyo simwogopi binadamu aina yoyote ile. Na labda nikwambie kitu kimoja, unaposema niache kuwasaidia, sitaacha. Nitawasaidia kadri Mwenyezi Mungu atakavyojalia kuwasaidia watu. Nikutakie mchana mwema.
Kibuyu ndiyo chanzo cha matatizo. Kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu ndiyo chanzo cha haya yote. Kibuyu bila wewe singekuwepo.
Labda nikukumbushe kitu kimoja. Mara ya mwisho nilikwambia kwamba ukipatwa na tatizo unitafute, lakini matokeo yake haukunitafuta. Yaani umeonyesha ukaidi. Ona sasa yaliyokukuta, umekuwa kivuli sasa. Kwa sasa wewe ni kivuli, na ndio maana wewe unawaona watu, lakini watu wewe hawakuoni, na anayekuona ni mimi na mjukuu wa Cheupe ambaye ni MK, na baada ya kumfunga dawa ndo anakuona. Kwa sasa hutakiwi kuongea na mtu yeyote mpaka ifikapo kesho, kwa sababu saizi nina kazi pale ya kuwasaidia baadhi ya watu dawa. Nafikiri utakuwa umenielewa.
We kaka, samahani. Maana umekuja hapa, mwenyeji wako umeniacha hapa, haukunisalimia, hukuuliza chochote, unaanza kujiongelesha peke yako. Maana hata nikiangalia mavazi yako unaonekanika kabisa kuwa wewe una mapungufu ya akili, ni chizi wewe.
Ni kweli mimi ni chizi, tena kichaa, yaani ni kichaa Pro Max.
Kijiji hiki kina watu wa ovyo.
Kuja kutoa kwenye kifungo ambacho bibi yako amekuweka. Kifungo hiko cha kufanya wewe kuwa kuku. Kwa hiyo mimi na bibi yako ndo tuna uwezo wa kuwa na binadamu, wengine wote wanakuwa na kuku. Hivyo basi, ingia ndani ukanipe nguo ya ndani ya bibi yako.
Hapana, bibi alishanikataza. Hata bwana yeye alishawahi kuja kwa ajili ya issue hiyo, hivyo siwezi kufanya hiko kitu.
Sasa basi, chagua moja kati ya mawili, uliwe supu asubuhi au ukachukue nguo ya bibi yako unipe. Naomba nifuate.
I Diesel song's melody soft. Yeah. Nimezaliwa na nuru ya kuponya walio na majeraha, lakini sasa naishi kivulini, nikikimbia na maumivu ya roho. Watu waliniona mkombozi, sasa naonekana kama mzigo. Kila sauti ni kama upanga ukinichoma bila huruma. Nguvu zangu zinaisha, moyo wangu unadhoofika. Nilipigania wema, lakini giza lilinishinda. Nisaidieni, nalia kimya, wapi wale niliowasaidia? Mzee mwenye tamaa anasaka moyo wangu wa huruma, anatembea na kivuli akitafuta kuniangamiza. Niliamini upendo unatosha, lakini sasa naona si wote wanaostahili mwanga. Ningependa kurudi nyuma, kabla ya maumivu haya, kabla ya usaliti huu. Lakini hakuna njia ya kurudi. Nitajitolea mwisho kama taa ya mwisho gizani.